Ati babu na Ruto. Ruto. Bana umekunywa nini bwana? Tafuta maziwa bwana.
Huwezi kupata kazi bila hiyo namba. Lazima upewe hiyo namba ndio unakuja nayo. Sasa naomba ukipewa namba unakuja mbele.
Niongojee nimalize tuende tuchukue unga.
Ukipewa namba kama ni Wakayole njoo mbele
Haya, Prime Minister anaongea.
Ukipewa namba unakuja mbele.
Prime Minister dakika 7 tafadhali naangalia saa.
Kama ni Kayole ukipewa namba
Dakika ngapi?
Dakika 3.
njoo mbele.
Wacha ongea tano.
Sawa.
Sababu ni mingi.
Tunaanza na Kayole.
Tano.
Ukipewa namba Kayole, ukipewa namba njoo mbele.
Oh, asanteni sana. Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad.
Viti hapa ni ya watu kweli.
Kwa hivyo mimi ndio ule nasemanga siasa ya ukweli. Watu wengine wanapiganga tu TikTok, ukiwaona kama uko na gift unawatumia hapo.
Ukipewa namba unakuja mbele. Watu wote kuja vizuri
Mimi yangu ukiona ujue ni Raila ameongea.
na upange laini nyuma ya mtu mwingine.
Umejua Kenya sasa hii imekuwa watu wajinga ndio watu wanasikiza.
Unapewa namba, wengine hapa laini mbili tatu, wengine laini hapa.
Kama sasa hii Kenya mimi nikiongea ujue ni Raila ameongea. Oscar Sudi akiongea ujue Ruto ameongea.
Ndio
Huyo mjinga mwenye mnadharau huyo. Akiongea ujue Ruto ameongea.
unapewa namba, unakuja mbele.
Inamaanisha wewe ni mjinga.
Kwa hivyo mimi ni mjinga na mimi na represent Raila.
Kaa nyuma ya huyo, kaa nyuma ya huyo,
So Raila ni mjinga.
Raila ni mwerevu kuniliko.
lazima uwe kwa laini.
Na ndio kwa maana anani understand fully. Mimi si Lolana kama hao watu wengine wana heckle au Waganda wana heckle nyuma yangu.
Unapewa namba, kama una namba usubirie mpaka upewe namba.
Point number 1. Mr. Speaker, hii mada ya Mr.
Ndio. Haya, sasa laini ingine iwe hapo,
Gachagua ati Senate nampeleka nyumbani ama impeleki. My friend, mjue siasa.
laini ingine iwe hapo,
Kwani mtajua siasa lini?
laini ingine iwe hapo kwa security.
Gachagua sasa hii inafaa muulize anashikwa lini.
Pia laini security. Kaa hapo, laini ingine.
Sasa hii inafaa muulize Gachagua kondoo yake watu wanaenda kula lini? Penye alikula ya Uhurukenyatta.
Hii isogea hapa kidogo, hii isogea kidogo, haina shida, haina shida.
Mtu baada amesimama hapa anauliza Gachagua anaenda nyumbani. Tayari Gachagua ako home. Kwani ako wapi? Na mimi nawaambiaga hii Kenya imebebwa na Wajaluo hivi.
Haya, nyinyi laini kaa kuja hapa.
Wacha ukabila.
Haya, kaa mbele. Haya, laini mpaka mwisho.
Gachagua ndiye alikafunza ukabila. Alisema Kenya ni kampuni.
Sawa, nataka laini, nataka laini.
Sasa hii yuko kwa serikali. Sasa hii kampuni ni ya Wajaluo na Wakalenjin.
Haya, ikae hapa, laini ikae hapa, laini ikae hapa,
Kama hujui kuongea Omera Nango, hujui kuongea Chamge Msing, na hujui kuongea Mbora Mang'ana.
laini ikae,
Gatundu.
laini ingine ikae hapa.
Gatundu. Hizi lugha zingine hatutaki kusikia sasa hii.
Watu wa Soweto, wana nyumba wa Soweto, mna matatizo.
Mumenyonywa na hii Jaluo na Mluya na Kalenjin. Mjaluo mwenye ako hapa sasa hii usiwahi oa Mkalenjin.
Haya, subiri, utapewa tu,
Huyo ni kama dada yako.
Yawa.
subiri. Soweto yuko Soweto huyu utapewa.
Ukipata Kikuyu piga twins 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 ukisonga. Ndio tupate kura.
Prime Minister anatoa TikTok.
Hakuna mtu atarudi kwa Wajaluo bila namba.
Wazae Wajaluo huko huko nini Mount Kenya.
Sema amen.
Wazae mtoto mwenye anaongea Kikuyu lakini mapua yake ni kubwa kama ya Mjaluo.
Yawa.
Nisikie aliyezima hiyo taa tafadhali, ukiguzaguza hapo.
Prime Minister anatoa TikTok.
Umejua kupata Mjaluo mwenye ako na pesa, unajua tu.
Haya, unaanza mahali huyo kwa Haya, nisikilize, naomba mnisikilize.
Ukipata Mjaluo mwenye anapiga luku, huoni Mjaluo hana pesa. Hajui mahali Kenya inaelekea. Mjaluo mwenye ako na pesa anavaa ugly ugly.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Anavaa short yenye haijapigwa pasi, anavaa kiatu yenye haina socks, anavaa nguo yenye imekaa kama yenye ng'ombe
Wangapi wananielewa? Okay.
Hizo ndio vitu Raila amekutuma useme.
imetema.
Wangapi hawajapata namba kwanza?
Mapua yake ni kubwa kama mapua ya bulldog.
Hujapata namba,
Na kuna pimples huko nyuma. Huyu ndio Mjaluo mwenye ako na pesa.
utapewa namba.
Ukipata Mjaluo mwenye anajiita Kamau wa Kisumu, hiyo ni Wanjoroge Muthoni.
Wewe ndugu yangu tafadhali, watu wote mtapewa namba, tulieni.
So hiyo ndio kenye Raila amekutuma useme.
Ukiona namba, utapewa namba. Naomba msimame wote tena, naomba usimame moja kwa moja, tuombee hawa alafu tuwapatie wale hawajapata.
Mimi nataka kusema hivi, Wakikuyu wamedharau Wajaluo kisiasa sana, na mimi nataka niwaambie, sasa majani chai yote ya Mount Kenya inauzwa ikienda Nyanza.
Sawa jamani, ili tuweze
Sasa mwenye anaenda kushikia nani Gachagua case ni James Orengo, Otiende Amollo.
kwenda kwa utaratibu. Haya, naomba mnisikilize.
Muwape pesa Orengo, mpiga milioni 10, peleka pesa Nyanza.
Security, msigawe namba tena. Wale hawajapata namba watapewa tukimaliza hawa wakiondoka.
Huyu Gachagua ndiye alikuwa anasema Kenya ni kampuni. Sasa kampuni yako ni kwa nyumba yako.
Security wote waende nyuma ya
Gachagua ametunyang'anya pesa mingi sana Kenya. Yeye deputy president ushuru ameweka juu.
wote, mwende kule nyuma kabisa kwa mahema, mwanze kukusanya viti.
Bibi yake pia ni pastor. Ukiingia TikTok unapatana na yeye. Tap tap tap, tuma money gun, tuma money gun. My friend,
All the security, naomba viti viwekwe mahali pamoja.
Hiyo ndio kenye Raila amekutuma useme.
sahi mapasta wengi ni wakora Kenya.
Tunaona bado.
Unapata mpaka sadaka badala weke tu send money.
Raila amenituma.
Anaogopa mtu anaweza reverse, anaweka pochi la biashara.
Yawa. Fanya uende unga.
Wakikuyu wametutesa sana, siogopi kusema.
Utagawa namba kwa wale watu hawajapata.
Fanya uende unga pale. Mimi nataka kusema hivi.
Nani hajapata namba?
Rigathi Gachagua.
Utapewa namba, utapewa.
Mtu anasema ati Rigathi Gachagua sijui Senate sijui nini.
Haya, niangalie.
Kwani Senate ni watu wangapi? Watu 67. Itaamulia watu milioni 8, milioni 50.
Viti mahali pamoja zote.
Sisi watu milioni 50 tushasema Gachagua alishaenda.
Wewe na nani?
Nyinyi mseme Gachagua ati bado anabaki. My friend,
Tupange viti tukae mahali pamoja na mtulie.
tutawakujia hapo.
Wale mko
Sasa sisi Kenya
Wewe na nani?
wale mko mpange pamoja.
tumebaki na kitu moja. Tunaongoja tu ile siku tutaona kwa TV. Ati kuna group sijui imetoka wapi.
Wewe ni security katikati ya watu,
Imeenda maandamano tao. Sisi kama business community mtajua kwa umbwa na nje.
alafu alafu namba turudishwe hapa tuwapatie watu.
Sisi business community msituharibie biashara.
Business gani mnafanya Nairobi?
Dawa ya mende unakaza na watu.
Sisi kama Wajaluo na Wakalenjin,
Wewe kama Mjaluo.
sisi sasa sisi ni business community. Hatutaki maandamano. William Samoei Ruto, ukiona tu kwa TV kuna vijana watatu wamepita hivi, tear gas imetupwa, tuma lori ya jeshi hapa na combat peke yake. Bunduki hatutaki. Rungu peke yake, rungu ya jembe.
Rungu ya nini?
Ya jembe. Sisi kama business community
Hey, Ken. Ken.
hatutaki maandamano. Na mimi nikipata Mjaluo umeenda kwa maandamano, utaniambia unatafuta nini na Raila anacheka.
Hawa.
Sisi tunajua Raila akicheka hivi, kila Mjaluo anafaa kufurahia hata kama umelala njaa wiki.
Wewe si nyinyi, wewe. Wewe si nyinyi.
Nagombaniza Wakenya.
Wewe.
Sisi kama Wajaluo,
Wewe kama Mjaluo.
ukiweko nitaongea 3 hours.
Wewe kama Mjaluo.
Ujinduse kwa uoyo.
Sisi kama Wajaluo, nikiona tu Raila anaweza dance hivi akicheka, najua hata kama nimelala njaa wiki moja inafaa nicheke.
Wewe.
Hey.
Nikiona Raila ametoa kitambaa hivi, amepanguza tears of joy hivi,
Media ni wangapi?
Hey.
hata kama alikuwa rafiki ya Ruto aje, tunamaliza tu kesi immediately.
Hey. Rafiki imeisha.
Ruto ameiba pesa ya World Bank, maandamano. Yes. Sisi Wajaluo hatukaangi kama Kikuyu.
Kama business community.
Sisi tunajua reverse politics. Sisi mtu akisema tu Raila sijui nini, tuone tu mzee kwa TV. Sasa huwezi pata mzee kwa TV. Sasa mwenye utakutana nayo Oscar Sudi ndio unapata kwa gazeti, mtu mjinga.
Ya media. Sisi kama kampuni
Kimani Ichung'wah tunapatana nayo kwa gazeti. Hatupate picha Raila, labda umpate na Winnie Dubai wakiswim kwa swimo.
kama unahitaji
Ameenda mastarehe zake.
Queen.
Tunataka Raila arudi kijana.
kampuni bure
Tunataka Raila arudi kijana. Na hii mambo ya kusema Raila anatoa Gachagua, my friend, hii si vita ya Raila Amolo Odinga.
nyingine utapewa
Raila Amolo Odinga akikoa tu leo, hata hii mambo ya Senate iwezi kuwa.
nauli za kila siku. Umenielewa?
Gachagua anaweza hama Kenya.
Huwezi kusema
Hawa.
Kama Miguna Miguna ndiye alitusi tu Raila, alijikuta amepigwa dawa mingi kwa dawa ya panya, amejikuta nini Canada.
kwa hivyo kesho kuuza biashara summarize.
Gachagua ni nani?
Tunahitaji
Hey.
Hii vita ni ya Oscar Sudi na Kimani Ichung'wah, na ndio washampiga wakampeleka nyumbani.
viwanda vyetu Kayole na watu
William Samoei Ruto asiongee.
viwanja vya kujenga.
Wewe sahi nyamaza, enda gym na Raila, mpige gym, muongeze miaka.
Miezi mitatu hiyo tunaita serikali,
William Samoei Ruto mwenye Wakikuyu walitupea na tulikataa, sahi tumekubali William Ruto mpaka 4042. Mnataka nani? Kama Raila amepata AU, kama Raila amepata AU na Raila ni Nilot,
Na kikosa.
aliyerudisha hiyo fomu.
akikosa si anarudi Kenya, anakuwa deputy ya Ruto. Serikali ni yetu. Saini kata chafua. Opiyo Wandayi ako na stima huko.
Tuliongea na yeye
Sahi wakijaribu tu kuiba kura ya Ruto, stima Kenya mzima, maandamano usiku. Hey.
Hey, Ken.
Pesa. Pesa sahi ya kununua, anaitwa nani ule mwenye aliiba kura?
Hatujui. Chebukati.
Jose Camargo.
Kwa sababu mimi
Pesa sahi ya kununua Jose Camargo ndio tunatafuta.
naweza nikakupatia kazi
Tushauza Jomo Kenyatta International Airport.
Hey.
Tunataka kuuza Brookside. Tunataka kuuza nini? Kentraco tumeuza. Nyanza tukuzi. Tunataka kuuza tena inaitwa aje? Hii Kenya Power.
Mumias.
Kenya Power ibaki tu Nyanza, Rift Valley hivyo.
Waongeze na Central.
Yes.
Wauze Central.
Central tuuze hiyo majani chai, tunamwaga, tunaleta nini ndege. Inamwaga dawa mbaya, majani chai inakufa. Tunasema hii kaunti inataka ipandwe mapera. Yes. Sasa sisi tumesema. Sasa Hii tumesema
Bwana, hii Kenya ako serious.
ng'ombe zote za Mount Kenya, ng'ombe zote za Mount Kenya, madaktari watu wa nini inaitwaje malo wa daktari wa ng'ombe, watu wa veterinary, pea mimba ya kondoo, ng'ombe zote zikufe,
Tutapewa sumu. Veterinary. Na wasichana yao.
wasichana yao. Sahii usipoolewa Luoland hauna bahati, labda uolewe na Meru mwenye amekula mguka ama uolewe na Mtharaka.
Hawa.
Mkamba.
Sisi sahii kabila yenye tumeruhusiwa kuoa ni Mkamba na Mluhya peke yake.
Na Mkisii.
Mkisii pia ni wetu, lakini sawa tu. Nasema hivi, tunasema hivi,
Au hayo. Wewe maliza bwana, umesema
tunasema hivi,
hadi Wakisii wetu.
Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua mwenye niko naye na uchungu ni Rigathi Gachagua.
Tena.
Rigathi Gachagua alisema Kenya ni kampuni, na Rigathi Gachagua akasema amewekea Raila mamitego.
Yes.
Kila mahali.
Rigathi Gachagua the same time Rigathi Gachagua akasema usiguse mlima. Sasa tumekupea kazi rahisi, hatutaki kugusa mlima. Ni wewe tumekutoa, enda ulale, enda uhagu wa Kikuyu wote.
Aende
Sio ulikuwa unataka kukua mzee wa kijiji, enda ukue mzee wa kijiji.
Sawa Ken.
Serikali ya Kenya hatutaki mtu wagli. Juzi Raila ameenda kukopa loan na Ruto, tukaambiwa wapi ule mwingine, ati mgani ule ukula mahindi, tunaonyeshwa picha kwa simu akikula mahindi komba, ati huyu mngekuja naye hapa hatungepata, amungepewa loan.
Gachagua ni yako.
Wewe bado umesimama hapa Jakarta unasema Gachagua tosha. Unataka tunyimwe loan? Na tuna pesa.
Ken bwana sina
Mount Kenya tumesema hivi, raundi kisiasa tumemalizana na Mount Kenya.
Bwana ma TikTok ratiro wewe. Ngani ne anywadi gi mama mwake.
Sawa Ken.
Na Deputy President Mr. William Samoei Ruto tumeinua mkono.
Ken kaka chako ne room achiel.
Uongozi imetutosha. Usituongoze, usituongeze uongozi.
Gachagua nyalo jana.
Hiyo Deputy President chukua pea tu mtu yote mwenye tunaweza impeach kila siku. Tushagundua Deputy President anaimpeachiwa. Chukua pea Lonyangapuo. Mtu mwenye tukiamuka leo tunamwangalia hivi umeoza uso, tuna impeach. Mudavadi sasa amenaona teko akonde, mwenyewe Mudavadi anaogopa stress. Tunataka hiyo deputy president ama pe ule nani anaitwa aje? Jicho pevu ule Mombasa.
Hey.
Sawa Ken bwana.
Tunaamuka tu asubuhi tunakuangalia hivi kama hujaoza uso. Wewe deputy president unafaa kunini? Kuimpeachiwa. Ukina Babu Owino kwa nini hivi? Unaimpeachiwa. Hiyo kitu hatutaki Nyanza. Chukua pea Anne Waiguru. Mtu mwenye tukitaka kuimpeach tuna impeach. Tukitaka kufanya nini tunafanya. Sisi kitu usitunyang'anye ni mambo ya pesa. Tunataka kutengeneza pesa, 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 pesa. Vijana Wajaluo wenye wako hapa, kama ulifanya catering, catering sasa haina pesa Kenya. Enda umalize course, enda ufanye stima, bora tujue kufunga waya. Kazi kwa Nyanza.
Ken maliza bwana. Hey.
Bana.